Laisa kamithlihi shay'un, Allah anazungumza hivyo, hakuna kama mfano wake. Audhu billahi minash shaitani rajim. Laisa kamithlihi shay'un, hakuna kama mfano wake yeye. Lakini aya ikamalizikia wa huwa samiul basir, naye anasikia sana na mwenye kuona sana. Mtu kidogo kidogo, ghafla ghafla tu anasema amesema hakuna kama mfano wake, mbona anasikia na kuona? Lakini sikiliza inavyosema, anasikia sana na kuona sana. We unasikia sana? Eti sisi hapa huwa tunasikia sana au tunaona sana? Sisi tunasikia, tunakuona, sio kusikia sana na kuona sana. Kuna vingapi sisi vimo humu hatuvisikie? Kuna vingapi tunavyo kila siku na hatuvioni? Sawa sawa, eh? Lakini kwa Allah anasikia sana, hakuna kinachopita. Kwa hiyo yuko pekee, hayuko pekee hapo? Anaona sana, hakuna kinachompita. Anaona mpaka vilivyomo ndani ya mioyo na anavisikia vinavyozungumza pia humo ndani ya kichwa chako. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo laisa kamithlihi shay'un, hakuna kama mfano wake. Wa huwa samiul basir, naye ni mwenye kusikia sana na ni mwenye kuona sana. Majina ya Allah yamekuja ya sifa, kusikia sana na kuona sana. As-samiul basir, hakuna mfano wake. Sasa kipengele hiki cha itikadi hiki ambacho ndio itikadi yako ndani ya roho, ndani ya moyo wako, kumpwekesha Allah hafanani na chochote. Kipengele hichi kikiwa sahihi, matendo yote haya yanayofuata yatakuwa sahihi. Kikifeli kipengele hiki cha itikadi ya kumpwekesha Allah, kikifeli hiki, basi matendo yote ya maisha yatafeli. Tuko pamoja? Kipengele hicho kimeeleweka? Kikifaulu hiki kipengele cha itikadi, al-aqida ndio tunachozungumza, itikadi, nguzo sita za imani. Kikifaulu hiki kikawa sawa sawa, basi matendo yatakuwa sawa ya maisha. Kikifeli hiki, matendo ya maisha yanakwenda ovyo kweli. Bila ya kwenda mbali, kwanza kwenye mistari ya Qur'ani, hebu tuende katika hali za kawaida. Unajua, kikifaulu kipengele hiki cha itikadi, ndani ya akili yako huna unachoogopa zaidi ya kumwogopa huyo Allah aliye pekee. Sawa sawa. Utiifu wako utakuwa ni wa yeye namba moja, anachotaka katika maisha yako. Lakini kikifeli hiki, wewe unaogopa kila kitu. Ah bwana, watu wanaweza wakanikatisha maisha, wakakukatisha maisha, wakati maisha yako yana sifa zake yeye ambazo unatakiwa uishi nazo, Almuhyi Almumit, si ndio? Yeye ndiye mwenye kutia uhai na ndiye anayefisha, na kutia uhai na kufisha alikushapanga ndani ya tumbo la mama. Utakaa siku ngapi hapa? Hazibadilishwi hizo. Tuko pamoja? Kwa hiyo kipengele hiki kikikaa sawa cha itikadi, ujue maisha yanakwenda yametulia. Kikifeli hiki, unamwogopa mchawi, unamwogopa kweli tena, unaona huyu bwana anaweza akanipangia akaniharibia mambo yangu ya maisha yote, chakula nini sijui na kuniua, nitakufa. Mchawi anaweza kukubadilishia mambo yako ya maisha. Kuna watu wanajitangaza, njoo anayetaka kutengenezewa maisha, namba ya simu hii hapa, maisha anatengeneza yeye. Unaharibikiwa kipengele hiki kikifeli cha itikadi, na ndio maana Allah akatangaza sifa zake kwa kipindi cha miaka 13. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawafundisha watu wazijue sifa zake, kwa sababu ukishazijua maisha, mtiririko wako haukuyumbishi. Allah anasema hivi, faman kana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saliha, halafu mbele wala yushrik biibadati rabbihi ahada. Faman kana yarju liqaa rabbihi, yule ambaye anatarajia kukutana na bwana wake, bwana wake mlezi Allah. Sasa falyamal amalan saliha, afanye matendo mema.
Wanazuoni kwenye kuifasiri hii moja kwa moja, tafsiri iliyo ya kwanza kabisa, anayetarajia kukutana na bwana wake akhera kwa ajili ya kulipwa, sawa sawa. Lakini wakaenda mbali zaidi, wakasema hapana, hii bado pia inafundisha anayetarajia kukutana na bwana wake katika mtindo wake wa maisha yote, aone yuko na bwana wake, afanye matendo mema, halafu akhera aje akutane amlipe. Kwa hiyo kuanzia duniani, kama una matarajio ya akili yako yanakwambia mimi nataka nikutane na bwana wangu katika kila ninachofanya, fanya matendo mema. Si ndivyo alivyoambiwa Ibn Abbas, ihfadhillaha yahfadhka, mchunge Allah mipaka yake. Maanake kuwa mwema kama alivyoamrisha, yahfadhka, Allah atakuchunga. Ihfadhillaha, chunga mipaka ya Allah, tajidhu tujahaka, utamkuta Allah yuko mbele yako. Kwa hiyo ukiwa mwema saa zote uko na Allah. Haya, ukiwa mwema yani kwenye miamalati na akhlaqi, ukiwa na subra, inna Allaha maa sabirin, uko naye, huko naye katika maisha yako. Ukiwa mcha Mungu, Allah anazungumza ma'al muttaqin, yuko pamoja na wacha Mungu. Kwa hiyo kila unapokuwa na vitendo vya wema, wewe uko na Allah saa zote, ukiwa unatarajia hilo kuwa mwema. Imekaa vizuri. Angalia nyingine anavyotambia Allah subhanahu wa ta'ala hapa hapa duniani kwanza, kuanzia kabla ya akhera. Anasemaje Allah subhanahu wa ta'ala? Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, mwenye kufanya mema, min dhakarin au awe mwanamume au untha au mwanamke, wa huwa mu'minun, naye ni muumini, ana itikadi sahihi, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutamfanya aishi maisha mazuri. Yuko na Allah saa zote, mambo yake hatetereki. Sawa sawa. Akhira, wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na tutakuja walipa malipo yao mazuri kwa yale mazuri waliokuwa wakiyafanya. Tuko pamoja? Kwa hiyo kipengele cha itikadi kikikaa sawa, maisha yote yanakaa sawa. Ile aya tulipoimaliza, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan, baada ya kuisherehesha hapo, sio afanye matendo mema tu, itikadi sharti itengenee. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala asishirikishe katika utumishi. Tumeona kazi, utumishi wake wote asishirikishe kumshirikisha mwingine zaidi ya Allah. Kipengele cha itikadi kikikaa vizuri, matendo yote duniani yatakaa vizuri. Kikifeli hicho tu, basi ujue kila kitu kimefeli. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hadithi al-Qudsi, ana aghna shuraka yani shirk, mi ni tajiri kweli, nimetosheka, sihitaji washirika na shiriki zao, sihitaji kabisa. Kama mtu anashiriki shiriki zake hizo shughuli zake akizifanya, mi sihitaji, mbona mi tajiri, nimetosheka mimi, ani shirki, nimeepukana na shirki, sitaki. Man amila amalan, atakayefanya amali yoyote, kazi yoyote, ibada yoyote, mambo yoyote, maisha yako hayo ni maisha, chochote utakachokifanya, ashraka fihi ma'i ghairi, akamshirikisha pamoja na mimi, akamshirikisha mwingine, taraktuhu wa shirkahu, namwacha na shirki yake. Amalan, kazi yoyote, kazi yoyote utakayoifanya, shughuli yoyote ukiifanya, ndani yake kuna ushirikina, Allah anasema ya kwako peke yako hii. Maana yake hizi amali zetu hizi zina malipo, tukiachilia mbali ibada, ndio maana kukawa kuna muamalati sawa sawa. Tukiachilia mbali ibada ile za nembo zile nguzo tano za Uislamu, amali zote hizi tunazozifanya, inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala, Allah hapotezi ujira wa mwenye kufanya yoyote amali yoyote. Matendo yetu ya majumbani yanalipwa haya, ndivyo sivyo? Yanalipwa. Kipengele kama kinakupa tabu hicho kiweke kichwani, uliza kinachokusumbua. Matendo yetu majumbani yanalipwa kama umeyafanya vizuri na shirki hakuna. Kinyume na fikra zinazokuja, ah, bwana mmeshatoka msikitini, mmeshaswali bwana, hapa sasa niko katika maisha haya. Maisha yanalipwa, yanachungwa.
Tuko pamoja? Ewa. Ndio maana tunasisitiza, nasema ikiwa sahihi itikadi, matendo yatakuwa sahihi. Ikifeli itikadi, matendo yanafeli. Kwa hiyo tumalizie hapa. Huku kusoma au kujifunza majina ya Allah matukufu na sifa zake ni kwa ajili ya kuzidisha na kutia nguvu hii itikadi. Kuyajua majina ya Allah, kuzijua sifa zilizomo kwenye majina ya Allah ni kwa ajili ya kutia nguvu hii itikadi, na ndio kipengele hiki cha kwanza ambacho tumekizungumza leo. Sasa itikadi, kwa sababu ikiwa sahihi itikadi, matendo yatakuwa sahihi. Ikifeli itikadi, matendo yanafeli. Kwa nini? Maisha yetu yote yana athari zinazoakisi katika itikadi zetu. Ukimwangalia mtu tukimaisha, huyu vipi? Mbona ana vitu havieleweki eleweki, itikadi yake sio sahihi. Huyu anaitakidi Mungu zaidi ya mmoja. Huyu vipi? Huyu itikadi yake Mungu muumba pia ni ng'ombe, naye ni Mungu. Anajua kuna Mungu yule muumba mbingu na ardhi, lakini anaona hawezi kufika kwa Mungu huyu bila ya kupitia kwa ng'ombe. Huyu bwana, mbona mambo anayoyafanya haeleweki? Huyu itikadi yake bwana, anaona bila ya kwenda kwenye kaburi la babu jambo haliwi. Umeelewa? Yaani bila ya kufika kwenye makaburi ya babu jambo haliwi. Kwa hiyo kuna kipindi lazima waende na wajukuu na nini wakashtakie, babu, baba, wajukuu zako wana matatizo na hivi na hivi, tuliona hatujaja siku nyingi, tumekuja kuomba radhi. Mambo yanaharibika. Itikadi ikiwa sahihi, maisha yanaonekana yananyooka. Lakini itikadi ya Mungu mmoja kumpwekesha ikiwa sio sahihi, vitu vingi vinaharibika. Kwa hiyo tushike vizuri hilo. Tutakuja kuondokea kipengele cha pili kinachosema falsafa ya haya maisha ili yawe mazuri ni kuangalia mpangilio ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameupanga kwenye ulimwengu na mwanadamu. Kuna mahusiano makubwa. Falsafa ya Uislamu imechora kabisa picha hii. Tizama ulimwengu, jitizame na wewe, vyote hivi pamoja vinakwenda kwenda vyenyewe. Sawa eh? Tukiangalia hilo vizuri, tukiona haviendi vyenyewe, basi kumbe huyu aliyekuwa anaviendesha lazima tumpwekeshe katika kila kitu. Hakuna waliojinyonga alafu hawakufa. Jitahadhari kujipiga risasi utakufa, lakini hakuna waliopigwa risasi wakapona. Wapo eh? Sawa. Hakuna watu waliogongwa na gari wakapinduka nyanga nyanga alafu pia wakapona. Jiepushe visababishi hivi, visababishi hivi, yani utaleta shari. Ngoja nikurudishie katika imani, ile nguzo sita za imani. Katika nguzo za imani lazima uamini khairi al-itiqi nini, al khairihi wa sharri nini, qadar. Uamini qadar, khairi na shari, maanake vimeletwa na nani? Hapo hapo nitakwambia shari unaleta wewe. Sasa utaamini ile kwamba imetoka kwa Allah au ni wewe? Unapoonaje hapo? Mungu ameumba kheri na shari, unatakiwa uamini hivyo, lakini anayesababisha shari ni mtu, sio Mungu. Mungu ananasibishwa hivi, alkhairu kulluhu biyadihi, kheri zote ziko mkononi mwake, washarru laisa ilaihi, shari hainasibishwi na yeye. Hadithi hiyo. Sasa shari inanasibishwa na nani? Na mtu. Lakini si ndio ameumba? Ameumba. Ameumba vipi? Viko amekwisha viumba. Alipokwisha viumba kheri na shari, alipotangaza kubeba amana, viumbe wengine wakakataa. Mwanadamu alikubali? Hakukubali? Alisema nitabeba amana, ndivyo sivyo? Si unalijua hilo? Mwanadamu alisema mimi nitabeba amana, akakabidhiwa amana. Tabia ya amana, ukikabidhiwa unatakiwa ufanye unavyotaka wewe au yule aliyekupa amana eh? Sasa Allah akachukua amana yote akaingiza chupani, kwenye chupa. Pup, amana yote ibebe wewe, kheri na shari vimo humu, peleka pahali fulani, beba hivi. Ukabeba, si ndio umekabidhiwa? Umetakiwa peleka pahali fulani mpaka ifike hii, sawa sawa. Wakati umeibeba amana, unaichungulia, unaigeuza geuza, chupa inakuonyesha kuna vitu mle ndani. Na Ibilisi anakuambia wewe sasa unabeba hata uangalii, unataka kuangalia.
Hebu angalia, unapindua pindua, unaangalia na chupa ina mfuniko juu. Bwana, hebu nione bwana. Ukafungua, ulipofungua ukatoka mle, puu. Ulipotoka hii unafunga pu, lakini umeshafungua, umekwisha fungua, ndio umeiona shari imetoka. Sasa aliyeleta shari ni wewe au ni Mungu? Wewe. Visababishi Mungu alishaumba vipo. Kwa hiyo hata yale mauti yako yapo, lakini visababishi vya mauti ni wewe. Na kuna wakati Mungu anatoa roho bila ya kisababishi, kukuonyesha kwamba ndiye anayesimamia. Kwa hiyo usiendeshe gari vibaya, unasababisha vifo, unaleta shari, unahukumiwa na hizi shari. Hata kupata mtoto, anayeleta mtoto ni nani? Ni Allah, lakini visababishi. Kwa hiyo kufuata sababu kupo duniani na kuna katazwa. Wewe ukikatazwa, acha hii, acha, ndio makatazo yako hivyo, fanya hivi, fanya, itabaki kheri tupu. Lakini binti wewe, nakulea mwanangu kuwa mzuri, usikubali kushawishiwa mpaka mume aje akuoe, sawa sawa, lakini uwezo wa kubeba amana hii anao au hana? Anao au hana? Anao. Anasema bwana chelewa bwana, mzee ananichelewesha mimi, mvulana nimempenda, na anakubali ushawishi, anakwenda naye. Akishakwenda naye kamweka mimba, mimba amemwacha peke yake. Aliyesababisha shari ni nani? Ni yeye au ni Mungu? Umeeleweka? Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.